Toka New York, sauti ya Umoja wa Mataifa inawaletea jarida la Umoja wa Mataifa.
Hujambo bila shaka na karibu kusikiliza jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Arnold Kayanda nikiwa hapa Marekani. Ni Jumanne ya tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2023 ambapo leo tunakuletea mada kwa kina. Utamsikia ngariba aliamua kuacha visu na nyembe chini na kuachana na ukeketaji Kenya. Kulikoni? Karibu. Kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Kikosi cha kujibu mashambulizi kilicho chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO jana kimeanza operesheni Linda Barabara ili kuongeza ulinzi wa raia huko Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa taarifa ya MONUSCO kupitia ukurasa wake wa Twitter, doria ya operesheni hiyo itaendeshwa kwa ushirikiano wa MONUSCO na jeshi la serikali ya Kongo FARDC kwa lengo la kukabiliana na mienendo ya vikundi vilivyojihami. Viongozi wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu wamelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhakikisha linapitisha azimio la kuruhusu upitishwaji wa misaada ya kijamii katika mpaka wa Syria na Uturuki ili misaada iweze kuwafikia zaidi ya watu milioni 4.1 wenye uhitaji nchini Syria. Wito huo umefuatia azimio namba 2642 linaloruhusu upitishwaji wa misaada katika mpaka kukaribia kufikia mwisho wa muda wake siku 8 kuanzia leo. Na mwaka 2023 ni mwaka wa mtama duniani kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO. Mwaka huu itakuwa ni fursa ya kuongeza ufahamu na kuelezea umakini wa kisera kwa manufaa ya lishe na afya ya mtama na jinsi ulivyoendelevu katika kilimo chini ya hali mbaya na inayobadilika ya hewa. FAO imesema kwa mwaka huu pia utachagiza uzalishaji endelevu wa mtama huku ukiangazia uwezo wa zao hilo wa kutoa fursa mpya za soko endelevu kwa wazalishaji na watumiaji. Mwaka 2023 kuwa mwaka wa mtama duniani ulipitishwa na kutangazwa katika kikao cha 75 cha Baraza Kuu mwezi Machi mwaka 2021, na FAO ndio itakayoshika usukani wa mwaka huu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa kutusomea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, ambapo leo utasikia ujumbe kutoka kwa nyota wa zamani wa kabumbu duniani hayati Pele akihimiza kuwaenzi watoto kwa ajili ya kulinda kizazi cha kesho. Salia papo hapo tafadhali.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
So dakta, na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kwa muda sasa Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake na wadau wengine wameendelea kutafuta dawa mjarabu ya kutokomeza mila ya ukeketaji ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 1000 katika jamii mbalimbali duniani, Kenya ikiwa miongoni mwao. Leo hii mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya anazungumza na mmoja wa mangariba waliokubuhu, Paulina Robi, ambaye ameamua kubwaga manyanga na kuachana na kazi hiyo ya ukeketaji yenye athari nyingi za kiafya na kimwili kwa mamilioni ya wasichana na wanawake wanaoipitia. Je, nini kimemsukuma hata kufikia hatua ya kuweka visu na nyembe chini? Thelma, kazi kwako, tupashe.
Hata sasa nikipenda tayari.
Paulina Robi ni ngariba aliyeacha kazi ya kukeketa wasichana waliovunja ungo. Mikono hii ina mengi ya kuelezea, ingeweza kusema, kwani ilitumika kwa muda mrefu kuwakata wasichana. Paulina Robi aliifanya kazi ya kuwakeketa wasichana kila msimu ulipowadia kama mila zilivyodai. Hata hivyo, busara zake zilimsukuma kuitii amri ya serikali ya kupiga marufuku ukeketaji wa wari. Nilipokutana naye mjini Kehancha, alisisitiza kuwa sasa anajihusisha na shughuli ndogo ndogo ili aweze kupata mkate wa siku na ameacha ukeketaji.
Niliona ninasumbuka sana.
Eh.
Serikali nakataa, wananishika, wananipeleka jela, ninarudi, sina mlembe.
Hello.
Sasa mtu unakaa bila mlembe na kitu unaendelea nayo. Si nataka ukae na mlembe na nakaa na watu wako, watoto wanakuja mama yako ndio. Lakini wanakuta mimi naenda kila siku nashikwa, nakuta nashikwa, sasa ni shida.
Taganya bosumachuera. Eh.
Si ni shida, hii si furaha. Kama unashikwa shikwa kila wakati ni kushikwa, kila wakati ni kushikwa, kila wakati polisi naingia, kila wakati polisi naingia.
Kale nengukalia muguri hali mulekana.
Sasa unaishi maisha mbaya.
Taganyuwe.
Afadhali nikae hata nipate kidogo, lakini nikae vizuri na raha na watoto.
Taganyuwe botera muguri ali mwita.
Kulingana na mila na tamaduni za Wakuria, wari hukeketwa pindi wanapovunja ungo. Aghalabu hilo hufanyika katika msimu wa likizo ndefu ya shule mwishoni mwa mwaka.
Kwa sasa wanaume nao pia wako mstari wa mbele kuupiga vita ukeketaji baada ya serikali kuupiga marufuku. Simon Nchama ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Kikuria na huu ndio mtazamo wao.
Tumepata mafunzo kidogo kwa madaktari mbalimbali, wanaleta picha, tunaona vile kutahiri ni makosa, kwa sababu unaweza tahiri mtoto apate vidonda ama wakati wa kuzaa inakuwa ni shida. Kwa hivyo tumeona kwamba hiyo ni madhara ya kufanyia mtoto msichana, anaweza kuumia. Kwa hivyo tunahimiza kwamba hii kutahiri hakufai, ili tuelimishe watoto wasome. Ili kusoma kuliko kutahiri, maana hakuna faida.
Tathmini zinaashiria kuwa mwanamke mmoja kati ya watano walio na umri wa kutokea miaka 15 hadi 49 wamekeketwa nchini Kenya. Ukeketaji ni shughuli inayoondoa sehemu au kufyeka sehemu za siri za mwanamke na madhara yake kiafya yanaweza kusababisha maafa. Margaret Nyamataga ni mama wa watoto kadhaa na alifanyiwa tohara ya kike iliyomuacha na makovu ya kimwili na kwenye nafsi yake.
Ai, iliniharibu sana. Nilipoteza network sana. Hata wakati nilikuwa kwa ndoa, mama nilikuwa ni vita wakati wote. Sitakangi mwanaume. Sitakangi ni nataka kama unampata kwa siku moja, ya pili hutaki na hutaki kutembea na yeye safari ndefu. Ndio sasa mimi sitakangi kwa sababu ukiona ni kuna madhara ambayo inafanya vita ndio hiyo sasa kwa nyumba, na ujua mambo ya ndoa ni lazima muelewane.
Utamaduni wa kuwakeketa wasichana unafanyika katika mataifa yasiyopungua 27 barani Afrika, Asia na Mashariki ya Kati. Aghalabu ngariba hutumia mbinu za kiasili na kuhatarisha maisha ya uware, kwani hafuatilii kanuni za usafi. Wakati mwingine wasichana wanaweza kuvuja damu hadi kufa au kupata maambukizi yanayoua. Kadhalika, matatizo kama fistula au mengine yanaweza kutokea wakati wa kujifungua, linatahadharisha shirika la Umoja wa Mataifa. Margaret Nyamataga anakiri kuwa msichana hupitia kipindi kigumu anapokeketwa.
Wakati nilikeketwa, nilisikia uchungu. Nikaendelea tena, nikakuja nikaozwa nyumbani. Nikasikia uchungu. Tena nikakaa, nikakaa, nikatoka damu. Nikaozwa mara ya pili, nikasikia uchungu. Ni machungu na kila siku naozwa na mama, anaangalia usi nini ile kitu isije ukaweke miguu pamoja ile sehemu irudi. Lazima uweke, ulale ukilalia mgongo tu. Usikake huku ulale upande na mkono. Ni mgongo tu na kichwa unaweka tu juu hivi. Sasa kila siku mama, si ni machungu napitia.
Serikali ya Kenya ilipiga marufuku ukeketaji mwaka 2011 na adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 3 jela na faini ya dola 2,000. Mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa waliafikiana kuutokomeza ukeketaji ulimwenguni ifikapo mwaka 2030. Changamoto zinashuhudiwa zaidi katika kaunti za jamii za wafugaji kama Mandera na Wajir, ambako uhaba wa nyenzo na usalama mbaya ni vikwazo. Paulina Robi aliacha kuwa ngariba anayeshauri jamii kutilia mkazo masomo kwa wasichana badala ya mila zinazoirejesha nyuma jamii.
Siku hizi hata ukiambia msichana aende kutahirishwa, anakuambia pole sana. Anakuambia hii maneno inaisha.
Wazee wamekataa
Wanakataa kabisa. Kwa maana watu wanaenda kwa makanisa. Siku hizi ukiambia msichana maneno ya kutahirisha anakuambia tuende kanisa. Hii ndio kazi yao sasa. Maneno ya kutahiri hakuna. Kazi yao siku hizi watoto enda kanisa na kusoma.
kusoma.
Hii ndio wanapenda. Lakini ukiambia msichana ati anatahiri, hata mwingine juzi alipeleka mama yake jela. Mama yake alishikwa. Akamwambia vile ulikosa kutahirishwa ndio na akili. Akaenda kaleta polisi kaje kashika huyu mama.
Mama yake.
Sasa ako seli kwa maana alimtusi ati hakutahirishwa.
Takwimu za ulimwengu zinaashiria kuwa wasichana na wanawake milioni 200 wamekeketwa. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Na sasa ni mashinani, tunasikia wito wa mchezaji soka wa Brazil hayati Edson Arantes do Nascimento almaarufu kama Pele, ambaye alitumia muda mwingi alipostaafu kusaidia Umoja wa Mataifa na kazi zake kama balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Enzi za uhai wake, Pele alitambua mwaka 1979 kama mwaka wa mtoto, akisema:
Queridos amigos, 1979 será um ano internacional da criança.
Marafiki wapendwa, mwaka 1979 Vamos nos unir.
E por isso Utakuwa mwaka wa kimataifa wa mtoto, na hivyo tuungane sote, tufumbue macho yetu, tufungue mioyo yetu na tusaidie watoto wa ulimwengu mzima, kwa sababu watoto wa leo watakuwa ulimwengu wa kesho, na tunatumai kuwa na ulimwengu wa amani, usalama na utangamano katika siku zijazo.
Todos juntos vamos voltar nossos olhos e abrir nossos corações e dar apoio às crianças de todo o mundo. Porque as crianças de todo o mundo. Porque as crianças de hoje farão o mundo de amanhã. E nós esperamos um mundo de paz, segurança, harmonia no futuro.
Ungana nami na tusaidie UNICEF kushinda mchezo huu mkubwa.
Participem comigo e ajudem a Unicef a vencer este grande jogo.
Bila shaka watoto wa leo hakika ni ulimwengu wa kesho, na tunapoanza mwaka 2023 tukumbuke wito wake Pele.
Would you mind, would you mind calling your phone at any time? Would you mind, would you
Na kwa kibao hicho Gutuja kutoka Uganda kilichoimbwa na Rema na B2C, nami na kunja jamvi kwa leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka New York.
Gutuja, gutuja, gutuja. Otali baby, omutima gubeera gutuja.
Good to ja, good to ja, good to ja. What